Refresh.
Now, pia tulipata nafasi ya kuzungumza na BEKA FLAVOUR ambaye alituelezea kuhusu ujio wa album yake hiyo mpya, changamoto gani amepitia, muda gani ametumia hadi kuweza kuiandaa album hiyo na kukamilika.
Ime take time kidogo kwa sababu tulikuwa tunataka kupata kitu kizuri. Tulikuwa tunataka tupate album nzuri, sio albamu tu. Kwa hiyo ime take time kidogo kwa sababu muziki siku hizi una changamoto nyingi, mafundi kuimba siku hizi wengi. Kwa hiyo imechukua muda kama mwaka hivi. Yeah.
Kiupande wako, kwa nini tumeamua kuita Firstborn?
Firstborn kwa sababu kwanza ni albamu yangu ya kwanza. Mimi sijawahi kuwa na albamu toka nimeingia kwenye game ya Bongo Flava. Kwa hiyo ni albamu yangu ya kwanza, ndio maana Firstborn. Lakini pia kuna wimbo kwenye albamu unaitwa Soma, nimededicate kwa mwanangu ambaye ni mtoto wangu wa kwanza pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi vimesababisha albamu itwe Firstborn. Yeah.
Kila kitu kinakuwa na changamoto zake. Baadhi ya changamoto ambazo hatuzijui, sisi tumepata chakula tu. Lakini vitu gani ambavyo ulivipitia labda vya kukatisha tamaa hadi sasa hivi ukapambana ukaipata hapa?
Changamoto zipo kwenye kila kazi, lazima kuna kuwa na changamoto. Lakini kikubwa kusimama kwenye ndoto yako na mipango yako, basi changamoto utazishinda. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo ndogo ndogo. Unaona mimi kwenye muziki wangu ni mtu ambaye napambana sana mwenyewe. Unasikia collab unazofanya na msanii kutoka Nigeria, msanii kutoka Kenya, ni mimi front mwenyewe. Kwa unaona jinsi gani zipo collab zingine ambazo kama mbili nimefanya na wa Nigeria na naamini naendelea kufight mwenyewe. Ni mimi mwenyewe naingia front. Kwa unaona jinsi gani napambana, eh? Kikubwa ni kusimama kwenye malengo na ndoto zako. Basi hamna kitu kitafeli hata mtu afanyaje, lakini yani vitu vya kukatisha tamaa ni vingi sana. Vingi sana. Changamoto zipo kwenye kila kazi, lakini mimi changamoto unazichukulia kama fursa ya kuweza mimi kupambana kutoboa zaidi.
Okay. Na moja kati ya tracks ambazo zipo katika hii album kuna ngoma inaitwa Naoa ambayo amewashirikisha YAMOTO Band. And Beka ametueleza kwa nini ameamua kuwashirikisha YAMOTO Band japo inasemekana kama hawapo sawa. Na comments zake kuhusu YAMOTO Band, yani Aslay, Mbosso pamoja na Enoch Bella kutokuhudhuria kwenye uzinduzi wa album hiyo. Of course hawa walikuwa ni wana kikundi kimoja naweza nikasema. Of course we know wote hawa wana history. Of course walikuwa kundi moja la muziki na kutengeneza hit songs kadha wa kadha. Sasa kutokuwepo kwao kumezua maneno mengi sana na maswali mengi sana. Let us know.
Sisi ni moja kati ya kundi ambalo lilipendwaga sana YAMOTO Bendi. Kwa hiyo hata lilivyovunjika kuna watu wengi sana waliumia. Kuna watu walitamani hata kufa, yani jinsi walivyokuwa na mapenzi mahaba na YAMOTO Bendi. Lakini ni mipango, kila kitu kinachotokea kwenye maisha haya kinapangwa. Ilivunjika bendi, lakini still bado tulikuwa tuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo tulikuwa na comment nyingi, kulikuwa na comment nyingi za mashabiki kwamba sawa kundi limevunjika, basi fanyeni hata collab, yani labda Beka na Mbosso au Beka na Aslay, kitu kama hicho. Walikuwa wanatamani kusikia tena siku moja tunafanya ngoma moja, wale vijana ambao tulikuwa tumeunda kundi la YAMOTO Bendi. Kwa hiyo mimi nilifanyia kazi hiyo kitu, na kwenye albamu yangu nikaona si vyema kufanya albamu nzima ikose wimbo ambao nimeshirikiana na ndugu zangu kutoka YAMOTO Bendi. Nikatafuta project, nikawatafuta ndugu zangu, wameni bless, wamefanya verse na wimbo umetoka hapo kwenye albamu, wimbo namba 5 unaitwa Naoa, ni wimbo mkali. Kwa hiyo nashukuru. Nadhani wale wa Tanzania, wale wa mashabiki wa mziki wa YAMOTO Bendi, tutakuwa tumekata zile hamu zao ambao kiu zao ambazo wanatamani siku moja watosikie tena kama bendi. Yes.
Hawakusumbua hawa jamaa katika kutengeneza hii ngoma?
Hakuna, sijapata usumbufu kiukweli. Wamenionyesha ushirikiano mzuri tu.
Ndio kwa sababu hatujamuona hata mmoja hapa kuhudhuria.
Kuna sababu nadhani watu wanaonifuatilia wameona nimepost cover zao. Nisingeweza kupost cover ya msanii yoyote ambaye hajanipa ruksa, yani haja bless. Kwa kila mtu anajua hii shughuli yangu na wengine najua kama Aslay yupo Kenya, yupo Nairobi, na mpaka sasa hivi namuongea yupo Nairobi, lakini alisema anaweza karudi leo. Lakini kachelewa hajafika, ndio maana hajafika. Lina yuko Arusha. Barnaba yupo hapa lakini alikuwa na majukumu tofauti. Tunajua leo kulikuwa na matukio mengi. La kwangu uzinduzi wa Firstborn albamu yangu, lakini kulikuwa na Miss Tanzania inafanyika Mlimani City. Kwa hiyo Barnaba ni moja kati ya watu ambao walienda kuperform kule. Kwa hiyo asingeweza kuacha kuperform kwa sababu ya kuja hapa kusikiza album. Kaniambia, na hata kwenye account yake akaposti, alikuwa akiwahi aje, lakini sio mbaya. Na wengine wana uzuru hizo kama hizo. Waloweza kufika ndio wamefika, lakini kila nilimpost alini bless na akaniruhusu nifanye kile ambacho naweza kufanya. Kwa hiyo kutokufika kwao Sio shida na sio tatizo.
Okay guys, lakini pia ukiachana na vyote hivyo, hatukutaka kujisaulisha kabisa swala la mzazi mwenzie, kitendo cha kutotaka kumwalika mpaka alivyolazimishwa, na komenti yake pia kuhusu ujio wake hapo, yeye anazungumziaje?
Comment yangu mimi nampongeza, ni mwanamke fulani ambaye anajielewa sana. Unajua watu wamezoea watu wakiachana basi wanakuwa na vita, hawezi kuongea, hawezi kukaribiana, hawezi kufanya chochote. Mimi na mama mtoto wangu tumeachana, lakini tuna mtoto. Kwa hiyo bado kuna mahusiano kwa ajili ya damu yetu. Kwa hiyo hata nilipofanya hii kiukweli nilikuwa nimeshindwa kumfikishia taarifa kwa wakati. Na hata kufika kwake hapa nadhani ni manager ndo atakuwa ameparticipate hiyo shughuli ya kumwalika na vitu vingine vingine, na nimeshangaa kumuona. Kwa hiyo ni mtu
Ametuambia yeye mwenyewe pia kang'ang'ania sana kualikwa. Amesisitiza sana.
nimefurahi pia kumuona kwa sababu nilivurugwa. Kwa hiyo katika watu ambao nilikuwa na focus kualika, yeye nilimsahau. Lakini mwishoni kabisa aliweza kunicheka, mbona unialiki? Nikamwambia samahani, nimepitiwa. Karibu, na ameweza kufika kunisupport. Kwa hiyo kitu kizuri, kwa sababu mafanikio yangu mimi, albamu yangu ikienda viral, nitapata kipato ambacho kipato kinanisaidia mimi na mtoto ambaye tumezaa na yeye. Kwa hiyo kunisupport kwake mimi sioni ajabu. Unaona ni mwanamke fulani ambaye anajielewa. Hivi vitu wanafanya wanawake ambao wanajielewa. Kama hujielewi huwezi kufanya. Ndio unaona watu wengi wana mahusiano, wana watoto wameachana, kila siku vita mitandaoni. Najua unafuatilia. Lakini mimi na mama mtoto wangu hatuna vita, ni watu tu, vita zetu za chini chini.
Chaguo lako lilikuwa sahihi.
Chini chini yani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport kwenye kila kitu na fly.
Yaani chaguo lako lilikuwa sahihi, umechagua mtu sahihi ujue.
Yeah, nilichagua mtu sahihi kabisa ambaye ndio vitu kama hivyo.
Ila sasa hivi ndio usha move on tena.
Yeye pia ka move on, ana mahusiano. Yeah.
Refresh.